Na sisi tumejua kwamba lilikuwa ni swala la muda tu, na nilichokiona kwamba hawa nyuma mwiko, yani sijui ni wahitaji wakina Kobisi, hao wakina Kobisi Kikala, yani ndani ya dakika 70 wamekata upepo.
Ndani ya dakika
Wakina Kobisi Kikala ndani ya dakika 70 wamekata upepo.
Kay Mziwanda, mwamuzi amekufurahisha kiasi gani wa jana?
Mimi sio amenifurahisha. Tunahitaji waamuzi wa aina ile. Yaani mwamuzi jana alitaka aone mtu amebaki na kipande cha sikio. Sio, umenielewa? Na uzuri kadi alisahau hotelini. Sio kosa lake. Kwa sababu picha linaanza amekurupushwa. Amepigiwa simu saa 6 akaambiwa kuna kazi maalum. Kazi yenyewe ndio ilikuwa hii. Yaani mama wangu nakwambia Juma Mwiko bila kusaidiwa na marefa hamfungi Simba.
Bila
Kusaidiwa na marefa. Yule refa wa jana alikuwa Mjaluo, anaongea Kijaluo na Kikamba. Kiswahili hajui.
Kay Mziwanda niambia kwamba tarehe 3 pia kazi wanayo.
Yaani hatujamalizana nao. Waambieni wasikate roho. Ndio kwanza. Yani kama ni Mkongo ndio kwanza hata maupaka nusu.
Na marefa pia wanatoka Morocco nimesikia.
Sawa? Na marefa wanatoka Morocco wasahau kadi kama alivyosahau mwenzao. Mwenzao alisahau kadi.
Watauana uwanjani.
Kaka, ile ndio maana ya game tough. Umeelewa? Na kama refa angeamua kutoa kadi, wao ndio wangeondoka na kadi nyekundu. Kuna yule nani wao, yule Kobisi wao, yule Kobisi wao mmoja ana mbavu kama mnyanyua vyuma. Yule angekuwa maliza dakika 90. Lakini waambieni tu wasikate roho, hatujamalizana nayo.
Pengine Kay Mziwanda mmechukua kombe mbele ya mtani wenu. Hii inamaanisha kitu gani?
Yajayo yanafurahisha kaka. Yajayo ni swala la muda.
Huu ndio mwanzo wa makombe huu.
Kaka, tumesemaje? Nati walioifunga sisi tumeifungua. Sio, umenielewa? Kwanza wale wazee wao dakika 90 hawafikishi.
Yanga ina wazee sasa hivi.
Sio wazee, tusema wazee wa kina Kobisi.
Kobisi kama unamtaja nani hapa? Mbona mtaja una kodi unaifisha?
Kuna mmoja ni Kobisi Kikala, ila wamesahau kumpeleka kwa familia yake.
Anacheza namba ngapi?
Sijui anapiga zake ngwawa.
Kwamba ana unene wa Kobisi.
Amini macho yao.
Bwana, Selemani Mwalimu tumzungumzie kidogo ambaye
Gomez. Sasa hapa umemuona Selemani Mwalimu Gomez. Bado hujamuona Haaland Mwangosi. Tarehe 3 ndio utamuona Haaland Mwangosi.
Haaland ndio tarehe 3 na
Ndio utamuona chezaji la magoli, steka la magoli, Haaland Mwangosi.
Unamtaja sana huyu.
Mchezaji wangu kaka. Mimi nimejitolea kuwa meneja wake, msaidizi. Na msemaji wake. Tarehe 3 Haaland Mwangosi anakula vizuri, ana enjoy, anasubiria kuwashenyeta tarehe 3.
Pengine Steve Barker sasa amekuja kuwa ndiye mkombozi wa ng'ambo kuhakikisha kwamba Simba inapata furaha. Mchezo wa kwanza tumeona mmedominate vizuri, japo haikuwa bahati yenu kutokana na marefali kama ambavyo ilizungumzwa. Safari tena anampiga mtani wenu.
So tumewafunga mara mbili ila wametudhulumu moja.
Steve Barker tumzungumzie kocha.
Mara yetu mechi ya ligi tuliwafunga, walikataa kwa sababu ya marefa.
Walikataa. Refari alisema sio goli.
Si ndio? Lakini bodi ya ligi ikasema masaa 72 ikasema ni nini?
Goli halali.
Lilikuwa ni goli halali. Tunataka hivi tuwathibitishie, na jana tumewathibitishia kwamba wao ni kikundi cha wahuni tu. Yaani kikundi cha wacheza upatu walichojikusanya kupiga hela zao. Yanga ni kikundi cha wastaafu. Hawana timu ya kumfunga Simba.
Sema mwezi kuwafunga mara mbili.
Sawa?
Yaani wiki moja yeye mfunge Yanga.
Kaka, wachague moja kati ya haya mawili. Watulie sindano iwaingie au watikisike sindano iwakatikie. Wachague moja tu.
Young Africans
Watulie sindano iwaingie au watikisike sindano iwakatikie.
Isamuhyo.
Tukutane Isamuhyo.
Na pale hamna
Waambieni wasikate roho, hatujamalizana nao.
Kay Mziwanda, Isamuhyo hakuna masuala ya mabausa pale.
Nasema hivi, wao watachagua nani alinde uwanja. Kipigo kiko pale pale. Ni swala la muda tu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.